Tayib, umuhimu wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo haya ni mwendelezo wa masomo yetu yaliyotangulia katika silsilati durusi lugha al-arabiyyah li ghairi an-natiqina biha, mlolongo wa masomo ya lugha ya Kiarabu kwa wale wasioweza kuongea Kiarabu, kuanzia kitabu cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne. Sawa eh? Anataka atoe ujumla na umuhimu wa lugha hii ya Kiarabu, namna ilivyokuwa mama, namna ilivyokuwa nyeti, namna ilivyokuwa muhimu na makana yake, kwa maana nafasi yake, daraja yake katika ulimwengu wa Kiislamu, ili na wewe uyapatilize haya ambayo yeye anayazungumza, ili uweze kuingia na kuuendea Uislamu kwa lugha yake. Idhan anasema al-lughatu al-arabiyyatu ihda al-lughati ar-rasmiyati al-muhimma, lugha ya Kiarabu ni moja ya lugha zilizokuwa rasmi. Al-lughatu al-arabiyyatu, lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu, ihda al-lughati ar-rasmiyati al-muhimmati, ni moja ya lugha za Kiarabu zilizokuwa rasmi muhimu. Ni moja ya lugha rasmi za rasmi zilizokuwa muhimu. Waqad takallama biha sukanu aljazirati alarabiyya, na kwa hakika wameizungumza lugha ya Kiarabu wakazi wa sehemu za Kiarabu mundhu qadimi zaman, tangu zamani, ndio maana yake. Mundhu qadimi zamani, tangu zamani, tangu zama za mwanzo, qadim zilizotangulia huko, sawa eh? Wanazala biha alquranu alkarim, na lugha ya Kiarabu imeteremka Qur'ani tukufu kwa lugha hiyo. Umuhimu namba moja huu. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo huu umuhimu namba moja ndani ya mambo mengi muhimu. Wantasharat bifadli alislami fi biladi alalami alqadimi kullihi mundu akthara min 1400 sana. Wantasharat, na ikaenea lugha ya Kiarabu bifadli alislami, kwa ya ubora ya Uislamu, fi biladi alalami alqadimi, katika miji ya ulimwengu, katika miji ya dunia, alqadimi kulli, miji ya ulimwengu ya zamani, mundu akthara min 1400 sanatin, tangu zaidi ya miaka 1400, tangu huko nyuma anakusudia hivyo, sawa eh? Chini ya hapo. Wayataalamu almuslimuna fi kulli makanin, na wanajifundisha lugha ya Kiarabu Waislamu katika kila sehemu. Lengo na madhumuni ni nini? Liyafahamu alquran alkarima wa liya'rifu umura dinihim wa zada aliqbalu ala dirasatiha min ghairi an-natiqina biha. Wayataallamuna almuslimuna fi kulli makanin, na wanajifundisha Waislamu hiyo lugha ya Kiarabu katika kila sehemu. Liyafahamu, ili waifahamu, lamu ta'lil, sawa eh? Lamu kai, ili waifahamu alquran alkarima, Qur'ani tukufu. Waliarifu, na ili waijue au wayajue umura dini, mambo ya dini yao. Wazada aliqbalu ala dirasatiha, na umezidi mwitikio ala dirasatiha, juu ya kuisoma lugha ya Kiarabu, min ghairi natiqina biha, kwa wale wasiozungumza Kiarabu. Makundi kwa makundi wanaisoma lugha ya nini? Ya Kiarabu. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala katika lugha ile, lakini kwa sababu ya huu Uislamu. Wa kathura adadu raghibina fi, nakumbuka hilo neno arraghibu fi, mwenye kupenda. Wa kathura adadu raghibina, na imekithiri na imezidi idadi ya wenye kupenda, wenye raghba, fi taallumiha, katika kujifundisha hiyo lugha ya Kiarabu. Faqamat ad-duwalu al-arabiyatu wal-islamiyatu, zikasimama dola nyingi, dola mbalimbali za Kiarabu, Bali si za Kiarabu tu, walislamia, na zikasimama dola mbalimbali za nini? Za Kiislamu. Zikasimama kwa kitu gani? Biinshai maahida, kwa kuanzisha vyuo wa marakiza na vituo vya kusoma lugha ya Kiarabu na mambo mengi mutakhasisatin litaalimiha, hali ya kuwa hapana, nasema biinshai maahida, kwa kusimamia, kwa kuanzisha vyuo wa marakiza mutakhassisatin, na kuanzisha vituo vyenye kujihusisha na lugha tu. So mutakhassisa itakuwa ni naatu marakiza, sawa eh? Marakiza nayo ni majurur. Bi insha'i maahida, ilikuwa bi insha'i maahidin wa marakizin mutakhassisatin, lakini haisomwi hivyo, si utaalamu, sababu mamnuu min as-sarf, sighatu muntaha aljumu. Idhan bi insha'i, sababu si mudaf, bi insha'i maahidin, libidi hivyo. Sasa tusome, tunasomaje? Bi insha'i maahida wa marakiza, na hii na watu hapa mbele kwa sababu sio sighatu muntaha aljumu, sio mamnuu min as-sarf, tunarudisha kwenye asili yake mutakhassisatin. Nimepaelewa hapo vyenye kujihusisha litaalimiha, kwa ajili ya kuifundisha lugha ya Kiarabu kwa kina nani? Lighairi natiqina biha, kwa wasioweza kuitamka lugha hiyo, wasioweza kuizungumza. Waqad aqbala ad-darisuna ala hadhihi al-maahidi, hapa kaitia kasra kwa sababu karudi kwenye wajurra bil fathati ma la yansarf ma lam yudaf au yaku ba'da al radif, kama anavyosema Ibn Malik. Ikiwa tena ile mamnuu min as-sarf imeingiwa na al, usifate na kanuni yako, rudi kwenye asili yako ya zamani, kwa majina yanakuwa ni majururu. Kwa neno al-maahid limeingiwa na al, talijarisha kama vile Allah tabaraka wa taala anasemaje? Fala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, ndo kama hii hapa. Ala hadhihi almaahidi, na hii ni badal wa aqalina, kwa hakika aqbala ad-darisuna, wameitikia ad-darisuna, wenye kusoma, ala hadhihi almaahidi, juu ya hivi vyuo, walmarakizi, na juu ya hivi vituo, iqbalan adhima, mwitikio mkubwa. Iqbal maana yake ule mwitikio, watu wakawa wanaelekea kile kitu. Bana, dawa ya nini bana, sehemu fulani kwa fulani, dawa salafia haina iqbal, haina nini, mwitikio, watu hakuna wanaoelekea wengi. Sehemu fulani hakuna iqbal na hii dawa. Sehemu fulani alhamdulillah, masha Allah, iqbal ipo. Maana nyingine inaongelewa hivyo hivyo, yani mtu analiingiza kwa sababu tayari shazoeleka. Kwa hiyo yadullu ala almakanati alkabirati lilughati alarabiyyati wa qad aqbala ad-darisuna, na kwa hakika wameitikia wameviendea ala hadhihi almaahid, hivi vyuo, almarakizi, na hivi vituo, iqbalan adhima, muitikio, wameitikia muitikio mkubwa. Yadullu ala almakanati alkabirati lilughati alarabiyyati fi nufusihim, hili linajulisha juu ya nafasi kubwa ya lugha ya Kiarabu katika nafsi zao. Wafadu alaiha min jamii duwali alalam, wawafadu alaiha, na wakaenda kwenye miji hiyo na kuifuata lugha ya Kiarabu wageni. Wawafadu, alwafdu au alwufud ni ule ugeni unatoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine, sawa eh? Ndio inaitwaje? Wafdun au wufud. Leo tuna ufudu, leo tuna ugeni. Umekuja wageni, maana umekuja watu ambao hapa si sehemu yao wala si wanapoishi. Kwa hiyo kuna wafdun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alipokea watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wafadu alaiha, na wakaenda wageni, wakaenda kwa maana wakaiendea wageni lugha hiyo, wakaiendea wageni lugha hiyo, unaweza kusema hivyo, au wakaviendea hivyo vyuo na hizo center na hizo sehemu ambazo mutakhasisa zilizokuwa zimekuwa ni specialist kwa lugha tu, watu wakaenda min jamii duwalil alam, kutoka kwenye duwal za dunia, duwali za ulimwengu, nchi mbalimbali, dola mbalimbali za ulimwengu.
Zote, dola zote za ulimwengu. Yataallamuna alquran alkarim, wanajifundisha. Yataallamuna lughata alqurani alkarimi, wanajifundisha lugha ya Qurani tukufu. Kwa hiyo ikawa si lugha tena ya Kiarabu kama Kiarabu tu, taaddat, imepituka ile lugha, ikawa ni lugha ya sheria. Sawa, eh? Lugha ya sheria. Wayadrusuna uluma ad-dini fi almadarisi waljamiati almukhtalifa, na wanasoma elimu za dini katika shule na vyuo vikuu mbalimbali. Kwa hiyo taka usitake, muda wako wewe ni Muislamu, uweze ukaichukia hii lugha. Sawa, eh? Uwezi ukawachukia wale wenye lugha yao, ila kwa mujibu wa msingi wa alwala walbara. Uwezi ukamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwezi ukaichukia Qur'an. Huna ujanja, lazima lugha ya Kiarabu iwe ni lugha yako tu. Vinginevyo swali unavyojua wewe, lete adhkari zako unavyojua wewe kilugha yako, lete dua zako unavyojua wewe. Lakini kuna baadhi ya ibadat ni lazima uingie kwenye lugha ya Kiarabu ili kuifikia ibada hiyo, kama kuisoma Qur'an. Ili ulipwe kila herufi moja, basi kwanza usome zile herufi za Kiarabu, taka usitake, hata ulikuwaje, usome herufi za Kiarabu. Usitaka kulipwa kila herufi, kila herufi thawabu 10, si ndio? Soma vile ambavyo imekuja hiyo Qur'an. Vinginevyo ukisoma vingine huwezi ukafanya baadhi ya ibadati kupitia hiyo lugha. Bila hiyo lugha huwezi ukafanya baadhi ya ibada. Idhan hapa alikuwa anaonyesha umuhimu wa lugha ya Kiarabu. Haya,